Lakini kikubwa ambacho nataka kifanyike sana kwenye mabadiliko ya sheria ni mabadiliko ya mifumo ya utoaji wa vibali. Na sasa hivi vibali vya kazi, mnajua kuanzia mwezi tarehe 17 April tunatumia mfumo mpya wa kielektroniki wa utoaji wa vibali vya kazi na ukazi, work permit, ambayo inatolewa na idara ya kazi, kamishna wa kazi upande wa ofisi ya waziri mkuu, pamoja na residence permit ambayo inatolewa na uhamiaji. Kwa hiyo sasa hivi unaomba pamoja kwenye system vyote viwili, na tuna share kati ya ofisi ya waziri mkuu pamoja na uhamiaji, tunatoa vile vibali, na kama hakuna shida yoyote mpaka masaa 24 kibali cha kazi kinatoka. Na karibuni kwenye bunge lililopita hili kuna mabadiliko ya sheria ya uratibu, sheria ya uratibu wa ajira za wageni, The Non-Citizen Employment Regulations Act number 15. Tumefanyia mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo kuongeza muda wa ile final grant kwamba ukae mpaka muda gani, lakini pia na vigezo vile ambavyo vilikuwa vinatumika, na vingine ni administrative tu. Ilikuwa ni kamishna mwenyewe anasema tupe cheti chako, then una subject TCU, NECTA, NACTE, sijui nani nani. Tumefuta hizo habari. Mwekezaji anamhitaji mtaalamu huyu, uwekezaji ni wa kwake na ataajiri wa Tanzania wengi. Kwa hiyo una haja gani ya kumwambia kwamba huyo mtaalamu wako unayemleta akusaidie ana elimu gani? Yes, ndo anajua. Na sera ya uwekezaji inasema wazi kabisa kwamba the choice of expatriate wa kufanya kazi kwenye kampuni ya mwekezaji will be done by the investor. Investor yeye ndo anamleta mtu, atamlipaje madola, atamlipia madola mengi ya work permit, residence permit, ticket za kuja kila mwaka kwenda likizo, sio na nini, kama mtu ambaye hamzalishi. Kwa hiyo tumekubaliana kabisa kwamba mfumo wetu uwe wa wazi, na investor yote ambaye ana changamoto kwenye eneo la vibali aje ofisi ya waziri mkuu, aje vibali vya aina yoyote aje. Hatutaki kumkwamisha investor yote. Lakini pia ile mabadiliko ya sheria yale yametoa thresholds na ratios. Kuna baadhi ya miradi tunataka ambayo yana mahitaji makubwa, kwamba kila Watanzania 10 tokeo mwajiri basi unaruhusiwa kumleta expatriate mmoja, kwa ile ambayo tunafikiri kwamba ni critical. Kwa hiyo kwamba utengeneze fursa za Watanzania kwanza, alafu mlete huyo ambaye unamtaka. Kuna mwingine hana elimu lakini ni ndugu yake ndo atasimamia zile mali. Lakini pia ni incentive, tumeitoa as an incentive kwenye sheria ya uwekezaji pamoja na sheria hiyo ya uratibu wa wageni pamoja na ya uhamiaji, zote zimetamka kabisa kama ambavyo sheria ya uwekezaji inataka. Ni incentive, maana yake ni upendeleo maalum. Sasa ukianza kumwekea tena masharti na kumkagua na kwa hao uliompa kama upendeleo, ni yeye umempa kama incentive. Kwa hiyo tunataka tufanye mapinduzi makubwa kwenye haya maeneo ya vibali. Kwa hiyo tumeanza na utaratibu uliopo na sheria yao, lakini sheria ya uwekezaji itafanya vizuri zaidi, ikiwemo masuala ya utekelezaji wa blueprint ambayo tunafanyia kazi sana kwa ile maeneo ambayo sio ya kikodi, ambayo hayawezi pia kubebwa kwenye sheria ya uwekezaji. Tutatengenezea utaratibu wake ambao tutautolea taarifa baadaye kama serikali. Wizara yangu inashiriki kikamilifu kwenye Royal Tour ya Mheshimiwa Rais, sababu analenga kwenye maeneo matatu: uwekezaji, biashara na utalii. Kwa sisi mawaziri ambao tunahusika na uwekezaji ni mimi, biashara Kitila Mkumbo na utalii Damas Ndumbaro. Kwa hiyo sisi na timu zetu zote ndio tuna jukumu kubwa la kutoa zile fursa ili Mheshimiwa Rais iwe rahisi yeye kuzitamka na kuzitolea hakikisho duniani kwamba waje tutaweza kuwapatia ushirikiano. Na kuna maeneo mengine ambayo mnakumbuka wakati naongea na nyie pale TIC mara baada ya tu ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayesimamia uwekezaji, nilitoa siku 14 kwa wawekezaji wote wenye changamoto ambazo zinahusiana na serikali, wana mikwamo fulani ya miradi yao kutokuanza, waandike kwa wizara yangu wakiambatisha nyaraka mbalimbali walizokuwa nazo.
Na baadaye nikaongeza siku. Na leo napenda kusema kwamba hiyo ni jukumu letu. Kwa hiyo waendelee kuleta hoja nyingi, wawekezaji wote wenye changamoto walete barua ofisi ya Waziri Mkuu kwenye wizara yangu ya uwekezaji, wakiainisha changamoto ambazo wanazo, ili sisi tuweze kukaa na taasisi mbalimbali na wizara zinazohusika na zile changamoto tutatue. Ndio jukumu letu. Tusingependa mradi wote ule ukwame. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi napenda kumaliza kwa kuhakikishia kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati kabisa ya kujenga mazingira ya uwezeshi kwa wawekezaji. Na wizara yangu, Ofisi ya Waziri Mkuu, inasimamia uwekezaji, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na maendeleo ya sekta binafsi, ndio wizara kuu ya masuala yote ya uwekezaji. Na ndio maana tunataka wawekezaji wote wasihangaike kwenda kwenye maeneo mengine, waje kwetu, alafu sisi tutaengage hizo sekta ambazo wana shida nazo. Lakini pia tuwaombe watumishi wa umma kokote waliko waamini kwamba kalamu yao, uwezo wao wa uchambuzi na makaratasi yao watakayoandika yanaweza kusababisha ajira zipatikane nyingi kwa vijana wetu au zisipatikane, uchumi wetu ukue kwa 8% na kuendelea au usikue, tupate fedha nyingi za kigeni au tusipate, tuzalishe kwa ajili ya soko la ndani au tuendelee kuagiza kutoka nje. Lakini pia tutumie rasilimali zetu au tuendelee kutumia rasilimali za wenzetu. Kila mtu ajue kwamba ana wajibu. Lakini wote tukiwajibika vizuri, maanake tutakuwa na msaada mkubwa kwa Mheshimiwa Rais. La sivyo tutamkwamisha. Na tukimkwamisha tunaikwamisha nchi. Na yeye ninaamini kabisa hawezi kuendelea kutuvumilia sisi. Kama sisi ndio tunakwamisha, hawezi kutuvumilia. Sisi ni nani? Ana Watanzania milioni karibu 60 wa kuwachagua. Atakuteua wewe ufai, toka, weka mwingine mwingine hivyo hivyo. Lakini kama tunajua wajibu wetu, tunatakiwa tumsaidie Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee pia kuandika vizuri, lakini pia tunataka feedback kutoka kwenu, kwa sababu nyie pia mpo kwenye soko, mnajua kinachoendelea vizuri zaidi, lakini pia na taasisi zetu sisi za Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, na sisi tuendelee kuwajibika.